Hello, it's Rema again. Ikiwa imepita miezi 5 tu tangu wimbo wake wa Calm Down Remix akiwa na msanii kutoka nchini Canada anaitwa Selena Gomez kuachiwa, basi video ya wimbo huo imefikisha watazamaji milioni 300 kupitia mtandao wa YouTube ndani ya muda huo mchache. Miezi 5, ujue ni miezi michache tu. Ngoma imefikisha sasa hivi nikiangalia ina views milioni 303. Sijui unanielewa. Nyie, huu muziki. Sema kolabo ambayo ameibeba humo ndani, au niseme kolabo ya ngoma hii ni kubwa sana. Selena Gomez unazungumzia mwanamke ambaye yupo kwenye listi ya watu watano ambao wana followers wengi zaidi duniani kwenye mtandao wa Instagram. Unajua Instagram sasa hivi ni rahisi sana watu kukufuatilia kuliko hata kwenye CV zako za shule ulizosoma na nini. Yaani mtu anaweza akakujudge kupitia Instagram. So Selena amepata bahati ya kuwa na followers wengi kupitia Instagram, na Rema naye pia amepata bahati ya kufanya ngoma na mrembo huyo. Sasa video ya wimbo wa Calm Down Remix inapatikana kwenye account ya YouTube ya mrembo Selena Gomez. Huenda hiyo pia ikawa ni moja kati ya chachu ya wimbo huo kuwa na watazamaji wengi kutokana na nguvu kubwa ya ushawishi ambayo anayo mrembo Selena Gomez kwa duniani. Yaani sio Canada peke yake au sio Africa peke yake, duniani, kwa sababu we talking about watu ambao wamemfollow. Kama akiposti kitu, Selena Gomez sasa hivi akiposti kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram, kinaweza kutazamwa na watu milioni 379. Sijui tunaelewana. So yeah, Calm Down remix ya Rema na Selena Gomez imefikisha watazamaji hao kupitia mtandao wa YouTube ikiwa ni miezi 5 tu tangu umeachiwa. Sasa utaona that period of time ni ndogo. Lakini pia kwa ukubwa wa Selena, kwa ukubwa wa Rema ni kubwa. Nichanganyie wa Canada hapo, nichanganyie wa Popo wa Nigeria, lazima upate kitu fulani big big huge. Sijui unanielewa. So yeah, Rema, big shout to him na kolabo. Watu wanasema bana Rema utuletee kolabo nyingine. Sijui akasema wamekubeba bure. Mimi naitwa Saravina Jerry, and just like that, I'm gonna say bye. Bye.